Tulikuwa tunalalamika nchi gani hii hatuna shirika la ndege. Wakati fulani tukawa na ndege mbili tatu zote za kukodi. Sasa serikali ya 500, moja eneo ambalo tumelifanyia kazi ni kulifufua shirika la ndege, na tunakwenda sasa kuwa na Tanzania ambayo nembo yetu ya twiga na Kilimanjaro zitaonekana kote duniani. Kwa kuna maamuzi magumu sana yamefanyika. Kwa mfano, kama ulivyouliza, tumeshaanza kununua ndege na kwa fedha zetu za ndani mpya za kisasa kabisa ambazo zipo kwenye dunia ya sasa. Tumeanza na ndege za Bombardier. Bombardier ni ndege ambazo zinatumia mafuta kidogo. Sasa hivi duniani ukienda kwenye dunia ya industry ya ndege, tumeona juzi Ethiopia wameagiza, Marekani wanaagiza. Kwa hiyo ndio latest version kwenye eneo hili za ndege ambazo ni za kiuchumi, zinasaidia wananchi wengi. Tumeshaleta ndege tatu aina ya Bombardier. Mnavyofahamu, tunakwenda kuleta aina nyingine za Bombardier kubwa zaidi ya hizi za sasa, zinaitwa C series, nazo zinakuja mwaka huu. Vitu vyote hivi sizungumzii mikakati au mipango ijayo, hapana. Zipo ambazo zimeshaanza kazi, lakini zipo ambazo zinakuja baadaye mwaka huu. Lakini mnafahamu kwamba sasa tumeenda kabisa kufunika. Tunaenda kuleta Boeing Dreamliner. Ni ndege kubwa ya abiria zaidi ya 240, na ni ndege kwa uwezo wake itakuwa na uwezo wa kwenda sehemu yoyote duniani bila matatizo yoyote. Kwa hiyo hiyo ndo Tanzania tuliopo kwenye mageuzi tunayoendelea nayo. Sasa pale ambapo kunakuwa na ucheleweshaji, unajua uandaaji na hii biashara ya ndege ni biashara inayoratibiwa kimataifa. Kwa hiyo ukisikia ndege imepata hitilafu hata duniani huko zinatokea, sio Tanzania.